Tumeona ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya pili ukiendelea kutoka gerezani Kariakoo mpaka Mbagala Rangi Tatu. Bado wananchi wa Mbagala wameendelea kuona matunda ya ujenzi huo baada ya ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu kuanza kujengwa eneo la Mbagala Rangi Tatu. Akiongea na DART TV, meneja mradi wa wakala wa barabara nchini TANROADS ambao ni wajenzi wa miundombinu hiyo, Mhandisi Barakaeli Mmari alisema daraja limejengwa kwa lengo la kuokoa maisha ya wakazi hao ambao walikuwa wakipata ajali mara kwa mara wakiwa wanavuka barabara.
Daraja lile la waenda kwa miguu litasaidia sana kuhakikisha usalama wa wanaotembea kwa miguu. Daraja lile limeunganishwa na kituo ambacho kiko katikati ya barabara, ambapo watu wanaosafiri kwenda mjini watapanda juu kwenye daraja lile, wataingia kwenye kituo, watasafiri kwenda mjini na maeneo ambayo wanategemea kwenda, na watakaporudi watashuka kwenye kituo kile, watapanda kwenye daraja na kuelekea majumbani kwao bila kuvuka barabara. Sasa ambacho tungependa kusisitiza wananchi ni kwamba daraja lile limewekwa kwa ajili ya usalama wao, na tungependa kuwasisitiza kwamba wajenge tabia ya kujali maisha yao na kufuata taratibu ambazo zimewekwa kwa usalama wao na kwa usalama wa wananchi wote kwa ujumla wake.
Kwa upande wake, Bwana Didas Pascal Mfoi na Bibi Salma Ahmed Hamisi ambao ni wakazi wa Mbagala walielezea faida za mradi huo pindi utakapokamilika.
Kwa mimi, kwa mwendo kasi ya sasa hivi, kwa mwendo kasi itakayoanza, mimi itanisaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi watu wanachelewa sana kwenye foleni, wanarudi huku saa 4 usiku, saa 5, lakini kwa mwendo kasi watu watakuwa wakitoka kazini saa 10, saa 10:30, saa 10:15 wapo Mbagala, wanashuka wateja wangu wanakuja na watengeneza, by saa 3 nimeshapata hela kula, wanaondoka nyumbani. Lakini sasa hivi inafika saa 5 usiku bado kuna foleni, saa 6 kuna foleni. Je, huyo mteja ambaye angeshuka hapa kuja kunyoa au kuja kupata huduma ya kunyoa, kufanya scrub au massage, hawezi kuifuata, hawezi tena kutaka huduma ya hapa, atafanya huko huko kwa sababu anajua amechelewa, au ataondoka nyumbani asubuhi anapokuwa anakwenda kazini atafanya ile huduma, hawezi tena kupitia kwangu. Kwa hiyo mwendokasi kwangu itakuwa na faida.
Mradi huu kuja Mbagala ni furaha kwetu kwa sababu utarahisisha usafiri, biashara zitachangamka, zitakuwa. Kwa hiyo vitu vingi vitakuwa vinaenda haraka kwa sababu ya usafiri huu ambao tulikuwa tunausubiria kwa hamu. Maana nilikuwa nauona tu kule kwa wenzetu. Ulivyoanza ujenzi, kwa kweli mimi kama mkazi wa huku nilifurahi sana, kwa sababu utarahisisha mambo mengi, biashara, uchumi utakuwa kwa kweli. Na biashara hapa kama unavyoona za Kiemo panachangamka sana, abiria ni wengi, watapanda na kuteremka. Kwa hiyo mimi nimefurahi.
Ujenzi wa awamu ya pili unatekelezwa katika barabara ya Kilwa kuanzia gerezani Kariakoo hadi Mbagala Rangi Tatu na ulianza rasmi Mei 2019 na unatarajiwa kukamilika ifikapo Mei 2022.